Jeshi la India limeripoti kwamba wanajeshi wake wawili na afisa mwingine wa ngazi ya juu wameuawa katika makabiliano na wanajeshi wa China katika sehemu ya mpaka baina ya nchi hizo mbili. Vifo hivyo ni vya kwanza kuripotiwa katika kipindi cha miongo kadhaa katika makabiliano kati ya nchi hizo mbili jirani zenye silaha za nyuklia. India na China zimekuwa katika mzozo wa muda mrefu katika bonde la Galwan magharibi mwa Himalayas, pande zote zikishutumiana kwa kuingia katika sehemu ya nyingine. Uhusiano kati ya India na China haujakuwa mzuri tangu mwaka 1962 nchi hizo zilipopigana kufuatia mzozo wa mpaka. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Uingereza imefikia 53,077. Hesabu hiyo ya shirika la habari la Reuters inaiweka Uingereza kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika vibaya sana kutokana na janga la korona. Hesabu ya Reuters imezingatia vyeti vinavyotolewa baada ya kifo vilivyotaja korona kuwa sababu ya vifo katika maeneo ya Uingereza, Wales na Ireland Kaskazini. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amekosolewa namna ameshughulikia janga la korona, vyama vya upinzani na baadhi ya wanasayansi wakisema kwamba alizembea sana katika kusitisha shughuli za kawaida na kuamuru watu wasalie nyumbani. Serikali ya Botswana imeondoa marufuku ya kusitisha shughuli za kawaida katika mji mkuu wa Gaborone baada ya idadi kubwa ya watu waliokuwa wanaugua korona kupata nafuu na vipimo vipya kuonyesha kwamba hawana maambukizi. Nchi hiyo ya kusini mwa Afrika ilianza kulegeza masharti ya kusitisha shughuli za kawaida na watu kusalia nyumbani kuanzia Mei 21, lakini masharti hayo yaliwekwa tena Ijumaa iliyopita baada ya maambukizi mapya kuripotiwa. Wizara ya Afya ya Botswana imesema kwamba watu 10 kati ya 16 wamepata nafuu na hawana maambukizi. 6 waliosalia wanasubiri matokeo ya vipimo. Shirika la Afya Duniani WHO limeripoti ongezeko la idadi ya watu wanaokufa kutokana na magonjwa ya kupumua katika kambi ya wakimbizi ya Bentiu, jimbo la Unity nchini Sudani Kusini. Kambi hiyo inasimamiwa na Umoja wa Mataifa na ina watu 111,766 waliokimbia makwao kufuatia mapigano kati ya wanajeshi wa serikali na makundi ya waasi mwaka 2013. Jumla ya watu 1693 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Sudani Kusini. Watu 27 wamekufa na 49 kupata nafuu. Na watu wawili wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini New Zealand na kufanya nchi hiyo ambayo haikuwa imeripoti kisa chochote cha maambukizi katika muda wa zaidi ya wiki tatu na baada ya wote waliokuwa wameambukizwa kupata nafuu. Maafisa wa afya wanasema kwamba waliogunduliwa kuambukizwa waliingia nchini humo kutoka Uingereza. Wawili hao wanawake wenye umri kati ya miaka 30 na 44 waliwasili nchini New Zealand Juni 7 na kuishi hotelini katika mji wa Auckland kama njia ya kujitenga kabla ya kutumia usafiri wa kibinafsi hadi mjini Wellington. Maafisa wanasema wawili hao hawakukaribiana na watu wengine isipokuwa mtu mmoja wa familia yao. Watu 22 wamekufa kutokana na korona nchini New Zealand.